Info Channel. Subscribe now.
Endelee kupambana na vile vile katika mapambano yao wawe na vitu vya kuwekeza. Let's say Rayvanny kama Rayvanny, yani ni mdogo sana, ni mdogo wangu. Mimi ananiita mama. Kwa hivyo na yeye kuamua kuwa na empire yake ni jambo zuri sana, kwa sababu hawezi kuendelea kuwepo tu kwa Diamond. Diamond saizi ameshakuwa msanii mkubwa, mkongwe zaidi. Nategemea kumuona za Diamond saizi akiimba nyimbo za kina Mbaraka, kama za kina Mbaraka Mwinshehe, za kiutu uzima, za kwa ajili ya nchi yetu, kudumisha upendo, amani.
Za kiutu uzima.
Alafu hawa vijana wake na wenyewe wakasogea kama hivi sasa. Wanafanya wana wenyewe wanakuwa na wasanii wengine ambao watazaliwa kutoka Next Level Music. Inapendeza.
Wewe uliposikia taarifa kama hii Rayvanny kuzindua lebo yako yeye, na kuna watu wengine wanasema ndio kama kuondoka WCB ndio kumpoteza Rayvanny katika ulimwengu wa muziki.
Siamini kwenye hilo mimi, siamini hata kidogo. Kwa sababu Rayvanny ni zao la Nasibu. Naamini Rayvanny hajaondoka kwa ugomvi wala nini. Ameamua kutoka kwa sababu ameshajiona naye ni mkubwa, anatakiwa kwenda kusaidia watu wengine, ndio inavyotakiwa. Kwa hiyo mimi sidhani kama ataweza kuanguka au kitu gani. Baby, unahisi anaweza akaanguka Rayvanny?
Kwanza hajatoka na kurekebisha, yupo katika lebo, yani ametengeneza lebo, yani ni kama cash money, young money.
Sasa, yes. Kwa hiyo yeye, yes, right this. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna shida yoyote. Hapana, unajua siku zote sisi wanawake tunajiwekaga nyuma kwa kuamini hatuwezi. Lakini sio kwamba lebo zote ni za wanaume tu. Tunakokwendea huko kutakuwepo kuna lebo pia za wanawake. Mimi naamini. Yeah.
Mbona hiyo za wanawake inakuwa haina nguvu? Kwa sababu tumeshuhudia wanawake wanakuja kwa kasi, alafu hata kwenye mziki tu wenyewe wanapotea hivi.
Hapo sasa inategemea na msanii mwenyewe anatafuta nini kwenye game. Kuna wasanii wengine huwa wanakuja tu kwa sababu ya kutaka kuonekana, lakini hana plan ya kusema kwamba anataka mziki wake. Bila shaka mpaka amefungua Next Level sana na wasanii, bila shaka. Na hivi tunavyoongea, mimi napenda kuona katika lebo yake awe na wasanii wa kike kwanza wengi, alafu ndo wataongeza wasanii wa kiume. Mimi naamini akiwa na wasanii wa kike, tuna uhaba sana wasanii wa kike, unajua. Tumebaki wachache sana kwa kuhesabika. Akiwa na wasanii wa kike akawasupport itasaidia zaidi. Kwa hiyo mimi nataka aanze na wasanii wa kike na analijua hilo.
Hivi undugu na urafiki wako na Baba Levo mpaka sasa hivi upo?
Sasa utakufaje? Unakufa kwa sababu gani?
Hapa kati pametokea issue juzi mbili tatu, watu wakaanza kumgeukia Baba Levo kama anakosea nini. Wewe ulishamshauri hivi?
Baba Levo ana mambo yake, hiyo ni mipaka ambayo tumewekeana, ni mipaka ya kazi yake, siwezi kumuingilia. Kwa hiyo siwezi kuongelea kwa mambo yake anayoyafanya. Yeye anaamini huko unamwacha. Kwa hiyo siwezi kumuingilia Baba Levo na maisha yake sasa.
Hata kama si sehemu sahihi unamwachia ndugu yako.
Sehemu gani sasa? Ana akili timamu yule, hawezi kukurupuka, anafanya vitu kwa fikra zake mwenyewe. You never know, Jack, kama wametengeneza wenyewe skendo hiyo utafanyaje? Kwa hiyo inabidi uyaache. Mimi always naangalia kwanza kipaji cha mtu. Bado sikuwa nimepata wasanii wa kike ambao wako very strong. Unajua muziki wa Tanzania ni tofauti sana. Hata Zuchu kusajiliwa WCB ilimchukua miaka 5 ndio akasajiliwa. Kwa hiyo wengine wanahisi kwamba wanachelewa, ukimwambia subiri, simu nyingi subiri, ana pesa kukata tamaa. Kwa sababu kwanza nina nidhamu kwenye kazi zangu na vile vile na heshimu muda. Najua kabisa kwamba labda wiki hii nitakuwa na session ya studio kurekodi, basi nitapanga session yangu. Na najua mimi kwa sababu Shishi Food lazima niende kila siku, lazima ndio sehemu yangu ya kijiwe. Kwa hivyo lazima na studio najua ni usiku kuanzia mida hii ambayo Shishi Food tumefanyaje? Tumefunga. Kwa hiyo naamua kujipanga na muda wangu na kujinyima nafsi kwamba nisiende sana kwenye starehe, lakini niangalie ofisi yangu na niangalie na muziki wangu.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.